Bwana, karibu sana. Hii ni Mashushu TV, the brand of East Africa. It is a beautiful time, beautiful day. Tunakutana hapa kwa ajili ya kupashana habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri kutokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka Tanzania. Karibu sana uweze kuyafahamu mengi zaidi ambayo tunayo hapa Mashushu TV, the brand of East Africa, ili kusudi uendelee kujifunza na uendelee kusikia yale ambayo tunakuwa tunaandaa kutokea hapa Mashushu TV, the brand of East Africa. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo kuungana na sisi kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi. Bwana Ahmed Ally ameposti picha ya Jimson Mwinuke ambaye ni mchezaji wa Simba na ameelezea namna ambavyo kijana huyu ana kipaji kikubwa na hivi sasa Mwalimu Benchika, tuliona mechi ya jana aliweza kumwamini na kumpanga kwenye kikosi ili kusudi aende kukipiga. Anasema hii ni mali. Wakati tunamchukua Jimson Steven Mwinuke kutoka Gwambina FC tuliona kipaji kikubwa ndani yake. Ukubwa wa Simba ukamfanya kupata wakati mgumu kazini na kuna wakati akalazimika kucheza nafasi nyingine. Jana tumemuona kwa mara ya kwanza uwanjani. Sina shaka Mwalimu Benchika ameona kitu ndani yake. Ni muda sasa wa Jimmy kuonesha kwa nini Simba tulichukua mchezaji kutoka timu iliyoshuka daraja, ni kwa sababu tuliridhika na ubora wake. Maoni ya mashabiki wa Simba ni yapi kwenye hili? Anasema kama unamkubali semaji la CAF gonga like hapa. Anasema sindano uliowachoma vyura wote imeuma sana, tunasikia kelele tu kutoka kwenye madimbu yao. Anasema mwanaume unatakiwa kuandika posti moja tu, hizi nyingi nyingi kama Hadija unakela mzee. Anasema maandiko yameisha baada ya kuona hujibiwi. A winner never shout, a shouter never win. Anasema kocha tumepata kwanza, kila mchezaji anapata nafasi ili aonyeshe alichonacho. Anasema kama mnachukua wachezaji wa timu iliyoshuka daraja halafu mkitoa sare mnalalamika. Okay, anasema Simba Sport ni timu kubwa milele kaka, na usitishwe na vijimaneno vya watu bro. Endelea kupiga kazi, sisi tuko mashabiki wako na Simba at all, maana maneno hayajawahi kuisha. Anasema anaitwa nani? Tumuombe msamaha. Anasema dakika 87 Ahmed 3 United FC bila. Anasema si umesema wachezaji wote hamna kitu. Anasema nataka anasema Ayubu wanteleza kaminiwa na yeye na Benchika. Anasema semaji la dunia. Anasema nakumbusha tu ni mwendo wa Chamazi mpaka Oktoba, maneno mingi kazi zero. Anasema andika post nyingi wezavyo, natetea ugali wako kwa nguvu zote, ila Mbagala usije na usikatishe kwa vijiwe vya wabetiaji na kushauri tu. Hizo ni comment. Wewe unasema nini? Anasema semaji la semaji, yani ukisema wewe okay, sawa. Anasema ubora gani? Football haina siasa mkuu, ingia sokoni chukua wachezaji, Simba sio sehemu ya majaribio. Anasema jidanganye, hii ni ya wachache wewe. Okay, anasema semaji vipi Ayubu, ni mali ama si mali? Anasema unajielekezea sana mzee wa degree, ogopa ni hatari sana, si ndio huyu katika wale wabovu wa jana, leo tena kawa mzuri. Yes, hizo ni comment. We pia unayo nafasi ya kushusha comment hapa, twende sawa mtu wangu. Hii ni Mashushu TV.